Kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, ambayo ni taasisi yenye dhamana ya kuratibu na kukuza jitihada za matumizi ya TEHAMA serikalini, imebuni, imesanifu na inaendesha mfumo wa pamoja wa huduma za ankara za maji, na huu tunauita ni Maji IS au Maji Information System, kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake. Hii ikiwa ni lengo mahususi la kuongeza tija na ufanisi katika utendaji kazi wa taasisi hizi na kuboresha utoaji wa huduma kwa umma, kufanya zipatikane kwa urahisi, haraka na kwa gharama nafuu, vile vile kuboresha usimamizi wa mapato. Hadi kufikia hivi leo tarehe 23 Agosti 2023, jumla ya mamlaka za maji na usafi wa mazingira za miji mikuu ya mikoa, miradi ya kitaifa, miji ya wilaya na miji midogo 87 Tanzania bara na Zanzibar, pamoja na bodi za mabonde, bodi za maji za mabonde 9 zinatumia mfumo huu wa pamoja. Aidha, mfumo umeboreshwa ili sasa uweze kutumika na vyombo vya watumia maji vya jamii CBWSO vinavyosimamiwa na Wakala ya Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, ambapo leo utafanya uzinduzi rasmi wa kuanza matumizi kwa vyombo vilivyopo mkoa wa Kilimanjaro.
Msiogope, huu mfumo ni mfumo salama, kwa sababu kuna baadhi ya CBWSO, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaanza idea ya huu mfumo walikuwa na wasiwasi kwamba sasa fedha zetu si ndio zinachukuliwa na serikali sasa. Kwa hiyo msiogope kabisa, fedha ni zenu, isipokuwa sasa zitakuwa zinapitia mkono salama.
Dunia tunayokwenda ni mwendo wa TEHAMA. Kwa kweli kama tunataka kuleta tija katika kutoa huduma na kuwahudumia wananchi pamoja na kukusanya maduhuli na kadhalika, hatuwezi kuepukana na matumizi ya TEHAMA.
Watumia maji watapata bili kwa njia kupitia kwenye simu zao, ambapo sasa ni rahisi kila mmoja kupata bili kwa wakati. Tumekuwa na madeni mengi kwa sababu tunatoa huduma pia kabla ya malipo. Tunajua wenzetu wa RUWASA kupitia wizara pia wana utaratibu unaoendelea wa kujaribu kupata njia rahisi ya kufanya makusanyo kwa njia ile ya kufanya malipo kabla ya kutumia, kwa maana ya prepaid meters.
Kwamba Wizara, RUWASA na Mamlaka ya Serikali Mtandao imejipanga kuhakikisha mazingira ya uhakika wa miundombinu unakuwepo ili mfumo husika uwe unapatikana saa 24 kwa siku 7 kwa wiki kwa mwaka mzima. Izingatiwe kwamba mfumo huu ndio uti wa mgongo wa ufanisi wa vyombo hivi vinavyosimamia huduma ya maji ngazi ya vijijini. Miundombinu inayofanya kazi kwa uhakika inahitajika kila ngazi. Kila CBWSO iliyopata mafunzo waanze kutumia na kutoa bili zao kwa kutumia control number. Hivyo naelekeza yafuatayo. Moja, vyombo vyote vilivyoshiriki mafunzo haya kuanzia kutumia mfumo huu na wale ambao hawajajiunga wafundishwe na waunganishwe. Kuna watu, nataka tukusisitiza kwamba kuna watu wanaotumiwa na watendaji wasio waaminifu wanalipa fedha taslimu na hivyo kutoingia kwenye mfumo wa serikali. Kwa hiyo wale wote ambao bado hawajaingia kwenye mfumo, basi hilo jambo lifanyike na waweze kulipa kupitia mfumo. Tatu, wataalamu wa RUWASA kuhakiki taarifa zote za wateja zinazowekwa kwenye mfumo huu mpya kila mara ili kubaini wale ambao hawajaingizwa.
Kuna wengine tumepata hizo kesi kwamba ukiwauliza nakwambia labda anadaiwa ada bili shilingi 3,000, lakini ili aende ofisini akalipe au aende benki akalipe anatumia 5,000. Kwa anaamua kukaa nyumbani. Lakini hii inakwenda inamfikia kwenye simu yake, analipa 3,000 yake bila hata kusogea hatua moja. Kwa hiyo tunategemea mapato yataongezeka na ufanisi wa utendaji kazi katika vyombo vyetu kule kwenye ngazi ya jamii utakuwa hali ya juu.